Nataka nichukue nafasi hii ili nikaweze kukukaribisha katika somo letu katika siku ya leo. Na Bwana Yesu asifiwe popote pale ulipo katika jina la Yesu Kristo. Ni mzima siku ya leo. Nashukuru Bwana kwa sababu ya kunipenda. Nashukuru Bwana kwa sababu ya kunipa nafasi ili nikaweze kukuletea neno la Bwana wakati huu, na ninaamini ya kwamba neno la Bwana litakuinua na neno la Bwana litakusimamisha katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Mchungaji Joel Barton na nimesimamia kanisa la New Life Worship Church International na liko kule maeneo ya Mwihoko, na ninakukaribisha na upendo wa Kristo mahali pale kanisani, na ili ukaweze kuja na tukamwabudu Bwana, na ninajua kwamba Mungu atakubariki na Mungu atakuinua kwa sababu yeye ni mwaminifu. Basi sitaki nikaweze kukawia sana, niruhusu nikaweze kuingia katika ujumbe wetu siku hii ya leo mpendwa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ujumbe wa siku hii ya leo, ama lile neno ambalo Bwana amenipa ili nikaweze kukuletea na ili nikaweze kukunenea kulingana na mapenzi ya Mungu. Ujumbe wa siku hii ya leo unasema kwamba the God who opens the doors, Mungu ambaye hufungua milango. Hilo ndilo lile neno ambalo nataka tukaweze kusaidiana nalo siku hii ya leo, na ninajua kwamba Mungu wetu atakusaidia ili ukaweze kuelewa hakuna mlango uliofungwa kinyume na maisha yako na hautafunguliwa. Hakuna mlango uliofungika kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ambao hautafunguka katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo topic yetu siku hii ya leo, na ningependa mpendwa ukaweze kwanza kutafakari neno hilo. Tunaongea kuhusu the God who opens doors. The God, our Father, our God who opens the doors that are closed. Kwa sababu kuna milango mingi ambayo imefungwa. Sijui siku ya leo ni mlango upi umefungika katika maisha yako, lakini nataka nikuletee neno la Bwana wakati huu na nije nikuambie ya kwamba huo mlango uliofungwa kinyume na mapenzi yako na shetani, huo mlango wa jamii yako uliofungika, Jehova anaenda kuufungua katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ulifungwa miaka gani, haijalishi ulifungwa na nani, ile kitu ninachokijua ni kwamba aliyefunga si Mungu, aliyefunga ni mwanadamu, aliyefunga ni shetani, na Yesu yuko na mamlaka ya kufungua mlango huo uliofungika kinyume na maisha yako katika jina la Yesu. Nataka tukaweze kuangalia maandiko katika kitabu hiki cha Ufunuo. Ufunuo ni 3. Hapo ndipo tutakapopata neno letu la utangulizi, neno la Mungu siku hii mpendwa. Ufunuo ni 3 na tunaanza mstari wa 7. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika. Huyu ni malaika wa Bwana, alikuwa anaandikia hili kanisa ambalo lilikokuwa kule Philadelphia, na anasema kwamba na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, yeye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Sikia neno la Bwana vile linavyokunenea siku hii ya leo mpendwa, ya kwamba haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu. Yeye ni mtakatifu. Anayeongea maneno haya ni Jehova Mungu wetu. Anayenena neno hili ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Yeye ni mtakatifu. Rakamaganda rikashaka yantu ribaburia. Yeye ni Mungu mtakatifu, na anasema kwamba aliye wa kweli. Haleluya. Yeye ni mtakatifu. Kwa kanisa lililoko Philadelphia andika. Haleluya. Siku ya leo mpendwa, neno la Bwana haliongelei kwa sababu ya kanisa lile ambalo liko Philadelphia, lakini linaongelea juu yako wewe Kamau, linaongea juu yako wewe Nyambura, linaongea juu yako wewe Akinyi, linaongea juu yako wewe Karisa, linaongea juu yako wewe Hamadi Muhammad. Neno hilo la Bwana linakunenea wewe ambaye unasikia kana kwamba mlango wako ulifungwa, mlango wa kuolewa, mlango wa kupata watoto, mlango wa kupata kazi. Mlango huo nimetuma nikutangazie ya kwamba Jehova anaufungua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Sema amen mahali popote pale ulipo. Anasema kwamba haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu. Yeye haongei uongo. Yeye ni mtakatifu. Mungu wetu ni mtakatifu mpendwa. Mungu wetu hasemi uongo, na yeye anaongea ukweli, na ukweli anaosema siku ya leo kupitia neno lake ni lipi? Aliye na ufunguo wa Daudi. Angalia, yeye ndiye aliye na ufunguo. Unajua ile kitu ninachokishukuru Mungu kwako ni kwa sababu Mungu ndiye aliyebeba ufunguo. Ingawa waliufunga, lakini Jehova yuko na ufunguo wa kufungua huo mlango. Sema amen. Aliyefunga huo mlango, yeye aliyeufunga huo mlango, Jehova yuko na ufunguo wa kufungua huo mlango. Jina la Bwana libarikiwe. Na anasema kwamba yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, yeye afunga wala hapana afunguaye. Jina la Bwana libarikiwe. Ya kwamba akifungua mlango hakuna mtu wa kuufunga, na akiufunga hakuna mtu aufunguaye. Kwa hivyo nataka nikutangazie leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ya kwamba Jehova akifungua huo mlango uliofungwa na shetani, uliofungwa kinyume na maisha yako, akiufungua siku ya leo, hakuna mtu mwingine atakuja kuufunga, kwa sababu yeye ndiye final. Hallelujah. He is the final to your life, oh God. He is the final answer, my Father. Yeye ndiye wa kwanza na yeye ndiye wa mwisho. Anasema kwamba anapofungua huo mlango hakuna awezaye kuufunga. Nilikuwa ninatafakari neno la Mungu na nikaangalia sana. Unajua, unaweza kuwa unalia kwa sababu mlango wako ulifungwa. Unaweza kuwa mpendwa unalia kwa sababu mambo hayaendi. Ni kwa sababu wewe mlango ulifungwa. Unaona ya kwamba mambo yako hayaendi vile ambavyo yanahitajika kwenda. Ni kwa sababu mlango wako ulifungwa. Pengine ni kwa jamii yako kuna mambo hayaendi. Pengine ni kwa familia yako kuna milango ilifungika. Oh, Ramakayanda, leo nimetumwa na Bwana nikutangazie ya kwamba mlango huo uliofungwa Bwana anakuja kuufungua katika jina la Yesu, na akiufungua hakuna mtu awezaye kuufunga. Ni kwa sababu yeye ndiye Alfa, yeye ndiye Omega, yeye ndiye mwanzo na mwisho, aliyebeba kifunguo cha Daudi. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa ninaangalia historia ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli mpendwa, walisumbuka miaka 430, walikaa katika nyumba ya utumwa, walikaa Misri katika nyumba ya utumwa. Mlango wao ulikuwa umefungwa, hawakupata neema mahali pale. Walikuwa wanajaa machozi kila siku, wakawa wanaulizana, Mungu wetu ambaye tulikuwa tunasoma hadithi zake, yule Mungu ambaye tulikuwa tunaambiwa na baba zetu, kwani Jehova alienda wapi? Kwani Mungu alituachilia? Kwa nini Mungu ametuachilia kiwango hiki hata tusumbuke muda huu wote? Lakini mpendwa, nataka nikutangazie, baada ya miaka 430 mlango wa wana wa Israeli ulifunguka. Mlango wa wana wa Israeli ulifunguka, na Farao alipojaribu kufunga tena akaangamia baharini. Ni kwa sababu Jehova akifungua mlango hakuna awezaye kufunga. Ramakayantu ribaboria, nataka nikutangazie leo ya kwamba haijalishi umekaa miaka mingapi katika hiyo hali, haijalishi umekaa miaka mingapi, haijalishi umelia kwa kiwango gani, lakini nataka nikutangazie huo mlango siku ya leo unafunguliwa ili Mungu akajipatie utukufu na maisha yako. Umekandamizwa kwa muda mrefu, pengine ni mlango wa magonjwa uliingia katika nyumba yako, pengine ni mlango wa kudharauliwa uliingia katika nyumbani mwako, pengine ni mlango wa kukosa kazi, pengine ni mlango wa kukosa mtoto katika ndoa. Ni siku ya leo Bwana ametuma katika maisha yako ili nikakutie moyo na ili nikakunenee ya kwamba afunguae hakuna awezaye kufunga, katika jina la Yesu. Ninamshukuru Bwana ni kwa sababu Jehova ni mwaminifu. Sijui kama unajua Mungu ni mwaminifu mpendwa. Sijui kama unajua Mungu anakupenda. Sijui kama Mungu Jehova Ramaka Yantu. Sijui kama unajua Mungu anashughulika na maisha yako, ingawa huoni kwa sasa, ingawa unalia siku ya leo, ingawa unaomboleza siku ya leo. Oh, haleluya! Ingawa unaumia siku hii ya leo, lakini kuna mambo ninayahisi katika ulimwengu wa kiroho. Kuna mambo ninahisi katika ulimwengu wa kiroho. Kuna mambo Jehova anafanya kwa sababu ya jamii yako. Kuna mambo Jehova anafanya ili huo mlango ukafunguke. Usikate tamaa mpendwa, usichoke na kumngojea Bwana, usichoke na kumwomba Bwana. Jehova Anakuja ili akafungue huo mlango uliofungika katika maisha yako, mlango uliofungika kinyume na maisha yako. Amesema ya kwamba kwa kanisa liliko Philadelphia andika, kwa kanisa lililoko Philadelphia andika. Na siku hii ya leo Roho Mtakatifu wa Bwana anasema kwako wewe ambaye unasumbuka andika, kwako wewe Kamau andika, kwako wewe Njoroge andika, kwako wewe Wangare andika, kwako wewe Juanita andika, kwako wewe yule mtu yeyote jiite kwa jina lako. Neno la Bwana linakunenea siku ya leo. Pengine ni mtoto wako unaona ya kwamba ameingilia katika hali ya madawa ya kulevya, ameingilia katika hali ya kuvutaji wa bangi. Huo ni mlango ambao umefungwa, lakini Jehova siku ya leo anasema huo mlango ataufungua. Mtoto wako atakuwa sawa, mtoto wako atakuwa sawa. Kama alikuwa amekataa masomo, huo ni mlango shetani aliufunga ili kesho yake ikaharibike, ili kesho yake ikasambaratike. Mlango umefungwa kwa sababu ya mtoto wako ili maisha yake asiendelee. Lakini nataka nikutangazie kwa mamlaka niliyopewa na Bwana katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Jehova huo mlango uliofungika ataufungua kwa sababu ya maisha yako ili ukamtukuze Jehova katika jina la Yesu. Haleluya. Wana wa Israeli miaka 430 walimlilia Mungu, walilia bila mtu wa kuwasaidia. Hapakupatikana mtu wa kusaidia wao, hapakupatikana mtu wa kuwasaidia. Waliugua katika mioyo yao, waliugua miaka 430. Mlango ulikuwa umefungwa, mlango wa kutokea ulikuwa umefungwa, mlango ulikuwa umefungika. Maybe siku hii ya leo mpendwa, unasumbuka kwa sababu ya magonjwa, unasumbuka kwa sababu ya hali ambayo inakutatiza, lakini neno la Bwana linanena na wewe maishani mwako siku hii ya leo. Neno la Bwana linanena na moyo wako siku hii ya leo ya kwamba haijalishi ni nani aliyefunga huo mlango, lakini Jehova amenituma nikuambie, yeye ndiye aliyebeba kifunguo cha huo mlango, yeye ndiye aliyebeba kifunguo, yeye ndiye anayelinda milango, yeye ndiye ni mlinzi wa milango. Jehova ndiye mlinzi wa milango, yeye ndiye mlinzi wa hiyo milango, na sasa ataufungua. Kama mlango wa Israeli ulifunguka na wakatoka mahali pale walipokaa miaka 430 katika miaka mingi ya utumwa, kama mlango wa wana wa Israeli ulifunguka na wakatoka wakimshangilia Bwana, hata wewe nakutangazia leo ya kwamba mlango wako utafunguka, utoke mahali hapo ukimshangilia Bwana, utoke mahali hapo ukimshangilia Yesu, utoke mahali hapo ukimshangilia Bwana, ukisema umemuona Mungu, ukisema umeona ushindi wa Bwana katika maisha yako. Haleluya. Sijui kama ninanena na moyo wa mwanadamu siku ya leo. Sijui kama ninanena na moyo wako mpendwa siku hii ya leo. Sijui kama neno la Bwana linakuhudumia siku hii ya leo. Usikate tamaa tafadhali. Usichoke baba yangu ni kwa sababu. Usichoke mama yangu ni kwa sababu. Usichoke ndugu yangu ni kwa sababu. Usichoke dada yangu ni kwa sababu. Jehova anakuja kufungua huo mlango. Jehova anakuja kufungua huo mlango. Huo mlango unaoonekana kana kwamba umefungwa. Huo mlango Jehova anakuja kuufungua. Anasema ya kwamba aliye wa kweli, anasema yeye aliye mtakatifu na aliye wa kweli, aliyebeba kifunguo cha Daudi, yeye anakuja kufungua huo mlango katika jina la Yesu. Nataka tukaweze kuangalia maandiko mengine ili tukaweze kumalizia siku hii ya leo kipindi hiki, ili tukaweze kumalizia neno hili la Bwana siku hii ya leo katika jina la Yesu. Nataka nikusomee neno la Bwana katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12 na nitaanza hapa moja. Mpendwa, nataka ujue ya kwamba haijalishi vile walivyofanya, haijalishi walikuendea wapi, haijalishi yale mambo walioyafanya ili maisha yako yakae hivyo yalivyo. Jehova amenituma kwako siku ya leo nikwambie, huo mlango unafunguliwa, huo mlango unafunguka, huo mlango unafunguka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huo mlango unafunguka. Sema mlango unafunguka katika maisha yangu. Sema mlango unafunguka katika maisha yangu katika jina la Yesu. Na Jehova ni mwaminifu, na Jehova atafungua huo mlango. Nataka nikusomee neno la Bwana katika Matendo ya Mitume 12. Nitaanza hapa moja na nitasoma kwa uwezo wake Roho wa Bwana. Panapo majira yake yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Huyu ni mfalme Herode. Na neno la Bwana mpendwa, wakati unasema kwamba Herode akaingiliwa na roho chafu na akaanza kuwatesa baadhi ya watumishi wa Mungu. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akaona inawapendeza Wayahudi. Hiyo kuua akaona inawapendeza Wayahudi, na akamshika Petro akamweka gerezani, akamfungia mahali pale, na gerezani akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa ili naye pia akamuue. Petro alishikwa mpendwa, na akawekwa korokoroni, akafungwa korokoroni, na maandiko yanasema kwamba akawekwa katika vikosi vya askari wanne wanne ili wamlinde, ili asije akatoroka, ili asije akatoka katika hiyo gereza. Nimetumwa na Bwana nikuambie, hiyo gereza waliokuweka leo unatoka katika jina la Yesu. Hiyo gereza uliowekwa ya ulevi, hiyo gereza uliowekwa ya ukahaba, hiyo gereza uliowekwa ya umasikini, hiyo gereza uliowekwa, huo mlango uliofungwa kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, Jehova anakutoa leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sema amen mahali popote pale ulipo. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana rakamaganda ribabosika, Jehova amekuja. Haleluya, Jehova amekuja. Petro yuko gerezani, Petro yuko gerezani. Oh, haleluya! Ninalifurahia neno la Bwana mpendwa. Petro amewekwa gerezani na amefungwa na minyororo mikononi, na amefungwa na minyororo ili asije akatoroka. Rikamaganda rababosaya. Haleluya. Usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka. Ramayandu, minyororo yake ikamwanguka, minyororo yake ikamwanguka, minyororo ikaanguka, minyororo ikaanguka. Minyororo Petro ambayo alifungwa mikononi ikamwanguka. Malaika amekuja pale gerezani na nuru ikawaka, nuru ya Bwana ikajaa mahali pale, na minyororo ambayo ilikuwa imemfunga Petro, neno la Bwana linasema kwamba ikaanguka. Oh, haleluya! Akampiga ubavuni akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kwamba ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, angalia sasa, askari wamelala. Mungu amekuja pale korokoroni, na hivyo ndivyo Bwana atakavyofanya katika maisha yako. Hivyo ndivyo Bwana atakavyokuja katika maisha yako mpendwa. Walipopita lango lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia kutoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha turudie. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na pili, wakaja hata katika mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Sema, nitafungukiwa na mlango iliyofungika. Jehova akatumana mahali pale korokoroni. Herode alimweka Petro korokoroni, Akadhania kwamba sasa amemalizana na yeye ili aje amuue, lakini hakujua Mungu yeye ndiye amebeba remote za hiyo milango. Oh, haleluya! Mungu ndiye amebeba kifunguo cha hiyo milango. Malaika wa Bwana akatuma mahali pale korokoroni, akampata Petro amelala. Neno la Bwana linasema kwamba Petro alidhani ya kwamba alikuwa anaona maono, lakini kumbe hayakuwa ni maono, alikuwa ni mlango unafunguka ili akatoke. Ilikuwa ni malaika wa Bwana ametumwa ili akamtoe pale korokoroni. Na hivyo ndivyo inavyofanyika katika maisha yako siku ya leo. Kuna kazi inayofanyika. Ninahisi katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba kuna milango inakufungukia, milango iliyofungwa na shetani katika maisha yako, katika jamii ya kwenu, katika maisha yako mpendwa, inakufungukia siku ya leo katika jina la Yesu. Sema haleluya. Oh, praise the name of the living God. Ninamfurahia Bwana kwa sababu ya andiko hili. Neno la Bwana linasema kwamba walipopita katika lindo la kwanza na la pili, walipoingia pale wakapata kuna mlango wa chuma. Hey, haleluya. Kuna mlango wa chuma. Herode alifunga na milango ya chuma ili Petro asije akatoka mahali pale korokoroni, lakini kumbe Jehova ndiye aliyekuwa amebeba remote control ya ile milango. Neno la Bwana linasema ya kwamba Ramakayantu Babusaya, neno la Bwana linasema ya kwamba mlango ukawafungukia mwenyewe. Roko sekeri baburia, mlango wa chuma, mlango wa chuma, mlango sio wa kegera, mlango wa chuma. Neno la Bwana unasema kwamba ukawafungukia wenyewe. Oh, haleluya! Petro amefuata malaika wa Bwana, kumbe malaika amebeba remote control. Mungu amebeba remote control ya hiyo milango iliyofungika katika maisha yako. Yeye ndiye anayebeba remote control, sababu mlango wa chuma ulimfungukia Petro, haukuguswa na malaika, haukuguswa na Petro, lakini ulipowaona wanakuja, ulipowaona wanakuja watumishi wa Mungu, ulipomuona wanakuja Petro mtumishi wa Mungu na malaika wa Bwana, mlango wa chuma ukawafungukia wenyewe, wakapita wakatoka nje kamaganda. Haleluya, wakafika nje, na walipofika nje, neno la Bwana linasema kwamba malaika wa Bwana akamuondokea, na hapo ndipo Petro alijua kwamba kumbe sikuwa katika maono, kuna mambo yatafanyika katika maisha yako mpendwa, uone kana kwamba unaota, uone kana kwamba unaona maono, lakini atakuwa si maono, ni Jehova atakuwa amekuja, ni Jehova Mungu wetu atakuwa ameingilia, ni Jehova atakuwa ametumana. Hiyo ofisi ambayo unatamani kuingia kwa sababu ya kazi, hiyo ndoa ambayo unatamani kuingia katika jina la Yesu, hawa watoto unatamani kupata katika jina la Yesu, hiyo nchi ambayo unataka kutembelea, wewe ambayo unataka kutembelea nchi tofauti katika ulimwengu huu, ili Mungu akaweze kukusaidia, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Utaona kana kwamba ni maono, mambo yatatendeka. Kama ni mlango uliofungwa usiende ng'ambo, sasa Jehova anaufungua na utaenda katika jina la Yesu. Kama ni mlango uliofungwa usiingie kwa hiyo ofisi, sasa inafunguka. Mlango huo unafunguka, mlango wa chuma utakufungukia. Oh, alaka ya maganda eh. Mlango wa chuma utakufungukia. Mlango huo wa chuma uliofungwa kinyume na maisha yako, kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, huo mlango unakufungukia katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana kwa sadaka za makofi mahali popote pale ulipo. Wapendwa, neno la Bwana ni tamu na Mungu wetu ni kweli, na neno la leo linatuambia kwamba ni Mungu anayefungua mlango uliofungwa. Sitaki ulie tena, sitaki uomboleze tena, sitaki uhuzunike tena sasa, sababu Jehova anafungua huo mlango, anafungua huo mlango. Huo mlango wa biashara unafunguliwa na Bwana. Huo mlango wewe uliyejenga nyumba na hazijapata watu wa kuzikodisha, nataka nikutabiria katika madhabahu haya ya kwamba hizo nyumba zitapata watu katika jina la Yesu. Huo mlango uliofungwa ili hizo nyumba zisikusaidie, sasa Jehova anatumana, sasa Jehova anafanya mambo mapya katika hizo nyumba. Watu hata ni kukosa watakosa mahali pa kukaa, ni kwa sababu Jehova kuna mambo anafanya. Kuna mambo anafanya. Mlango unafunguka, mlango unafunguka. Yeye afunguae na hakuna wa kufunga, na yeye akifunga hakuna wa kufungua. Haleluya! Ukifunguliwa huo mlango na Jehova, atakaye jaribu kuufunga atapatana na kidole cha Bwana, atapatana na moto. Ajaribu tu kidogo, Kugusa huo mlango atapatana na kidole cha Bwana. Ni mimi ninakuambia hivyo. Kwa sababu hiyo, mpendwa, wacha Bwana akaweze kukusaidia na ujue ya kwamba yeye ndiye aliyebeba kifunguo. Yeye ndiye aliyebeba kifunguo cha huo mlango. Herode alipomweka Petro korokoroni, alijua sasa amemalizana, lakini hakujua Jehova anaweza akaingilia hata juu ya mabati, anaweza akaingilia hata kwa ukuta, anaweza akaingilia. Angalia neno la Bwana linasema kwamba malaika alipokuja na akamwamsha, minyororo ambayo alikuwa amefungwa nayo mikononi ikamutoka, ikamwanguka. Hiyo minyororo ambayo imekufunga ili usifurahie maisha, siku hii ya leo ninaitangazia kwa jina la Yesu ikakatike. Hiyo minyororo ikaanguke, hiyo minyororo ikakuachilie, hiyo minyororo ikakatike. Minyororo hiyo ya kukuharibu, minyororo hiyo ya huzuni, hiyo minyororo ya magonjwa, hiyo minyororo ya umasikini, hiyo minyororo ambayo inakutatiza ya kwamba hauwezi ukafurahia maisha haya, ninaiamuru kwa jina la Yesu ikakatike katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya. Mpendwa, Bwana anakupenda na Bwana anakuwazia mawazo yaliyo mema. Haijalishi ni nani alifunga mlango, lakini unafunguliwa kwa jina la Yesu. Mlango huo unafunguliwa kwa jina la Yesu. Neno la Bwana mpendwa, litafakari na likakusimamishe na likakutetee. Sijui ni mlango gani umefunga katika maisha yako, lakini sauti ya Bwana siku ya leo inasema kwamba Jehova anafungua huo mlango katika jina la Yesu. Hautolia tena, hautosumbuka tena, hautohangaika tena. Liamini neno la Bwana. Yeye ni mtakatifu, yeye ni wa kweli. Aliyebeba funguo za Daudi, yeye ndiye anayeongea maneno haya. He is the doorkeeper. Yeye ndiye mlinzi wa hiyo milango. Walifunga wakadhani ya kwamba wamekumaliza. Walifunga wakadhani wamekumaliza. Walifunga ndio. Walifunga. Nyota yako ilizikwa. Lakini wakati wa kung'aa kwa hiyo nyota sasa umefika. Wakati wa kuondolewa katika hicho kikapu alichokiweka umefika. Wakati wa kuondolewa mahali walikuzika sasa umefika. Bwana ananyosha mkono wake juu yako na mambo yatabadilika. Mambo yatabadilika. Utasimama kwa jina la Yesu na watashangaa yale mambo ambayo Bwana atakayokufanyia. Walikudharau ndio, walikuwekea mipaka ndio, hiyo milango ya mipaka, hiyo milango ya jamii ya kwenu, hiyo ya kwamba hauwezi ukanunua gari, ya kwamba hauwezi ukajenga nyumba ukaishi, ya kwamba hauwezi ukapita Nairobi ukaenda, ya kwamba hauwezi unazunguka tu, umezaliwa kijijini kwenu, umeolewa kijijini kwenu, umezaa watoto kijijini kwenu, wameolewa kijijini kwenu. Hiyo milango hiyo ifunguke, hiyo milango ikafunguke sasa katika jina la Yesu, ili ukaone uzuri wa Mungu. Uzuri wa Mungu ni kwamba yeye ni mtakatifu, yeye anakuwazia mawazo yaliyo mema. Si makusudi ya Mungu ukaishi katika maisha hayo ya kugandamizwa na maisha ya huzuni. Wewe utakuwa ni wa kwanza kuvunja hiyo rekodi kwa hiyo familia. Utakuwa wa kwanza kuivunja hiyo rekodi kwa hiyo jamii ya kwenu. Kama hawakusoma, watoto wako watasoma kwa jina la Yesu. Kama hawakujenga, wewe utajenga. Kama hawakununua magari, wewe utayanunua kwa uwezo wake Mungu. Hiyo milango ya jamii iliyofungwa, Bwana anaifungua kwa jina la Yesu. Nakushukuru Bwana kwa sababu ya kipindi hiki na kwa sababu ya neno hili ambalo nimelinenea wapendwa hawa. Mungu wetu, lifuatilie neno lako na ili likatende sawasawa na mapenzi yako. Ninaamuru kila mlango uliofungwa kinyume na mtu huyu ukafunguke. Kila mlango uliofungwa kinyume na mwanadamu huyu ukafunguke sasa katika jina la Yesu. Anachokitamani sasa Bwana ukakitende, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninawabariki watu wako, ninawaombea neema ya Kristo ikakae juu ya maisha yao sasa na hata milele. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba. Amen. Bwana akubariki sana, na ninazidi kukaribisha katika kanisa la Bwana. Ukitembea, Bwana wetu atakubariki. Wale watu wako Githurai, tuko maeneo ya Mwihoko.
Ukifika pale kwa chief, pande juu pale Mwihoko Primary. Ukifika Mwihoko Primary, njoo kama unakuja Roki, tuko tu hapo kwa kona. Na kama ungetaka namba yangu ni 0721 489 22. Hadi wakati huu mwingine, Bwana akubariki sana, na mlango unafunguka.